Wapo ambao wanadhania kwamba Feisal amepata dili nono Ulaya, na leo asubuhi ameonekana yuko gym, na kipindi anaondoka yuko kwenye ndege, kuna maneno mengi aliandika pale kama kutupia dongo watu wa Yanga, kama si mtu anaweza kukuua, anaweza akafanya hivi, maneno ambayo aliandika wakasema hii nini, inawezekana Feisal hakuondoka kwa uzuri mpaka Yanga, yani hajaondoka kwa uzuri, hakuna maelewano mazuri kati yake na viongozi pale Yanga.
Vyote vinawezekana kwa sababu nikirifaa nyuma kabla ya kutuma hizo caption za nini, na ile ni aya aliituma, ni aya ya Mwenyezi Mungu ambayo inaelezea. Umeona, ukirifaa na kuisoma vizuri utaona kabisa ni aya ya Mwenyezi Mungu, akaandika mpaka nini mstari fulani unakutana katika nini, katika kitabu. Na nyuma alituma picha ambayo ilimzunguka na nyoka. Kifesi hivi ukimfesi nyoka, yeye ana usalama na binadamu. Kwa hiyo mpaka akamzunguka ni kwamba amezungukwa na watu hatari au na maadui wengi. Na tukisema maadui, Feisal ni mchezaji wa Yanga. Hatuwezi tukasema maadui wake ni wachezaji wa Simba au wa Namungo au Mtibwa. Pale pale Yanga wapo wazuri, pale pale Yanga wapo wabaya. For example, juzi mechi ya juzi wameshinda goli 3-2. Mashabiki hao wao walisema tumteki Feisal. Aliyakuwa Feisal amewabeba yani sehemu pakubwa, amewabeba sehemu nyingi. Ushanifahamu? Ni kweli unatakiwa ukiondoka sehemu uondoke kwa heri na nini. Lakini behind the scene si hatujui. Yule ni binadamu. Mengi yapo moyoni mwake. Atakuja na anaweza kaa siku akasimulia. Mengi ameyaficha na mengi hayaonekaniki. Sisi tutadauti na kuongea kwamba yule kaondoka si hivi na hivi, lakini yeye anajua nini anachofanywa ndani ya klabu, nini anachokosa au kitu gani anachopata. Ushanielewa? Na kisema kwenye upande wa mkataba alidai yeye zamani, bana niongezeni fursa hivi na hivi, wao wakamchelewesha chelewesha. Kama binadamu kila mmoja na ambition yake, mtu ana malengo yake, mtu anataka nini. Kwa hiyo akaona kwa sababu mimi sitimizii vitu ninavyotaka na kazi kubwa ninayoifanya, wanakuja foreign peoples, wanakuja wanawapa nini a lot of monies, up nini high nini salary, lakini mimi ambao ni local personal mnanipa low salary, no advantage of nini of money. Lazima mimi nifanyaje? Nijifanyaje? Nijibrandi. Na mimi nahitaji baadaye after nini football kuna life, kuna maisha baada ya football. Mimi natakiwa niwasaidie ndugu zangu. Nini nitawasaidiaje? Nipate kipato kikubwa. Nitatumia jasho langu na nini yangu ili nipate nini. Kwa hiyo alichoamua Azam wametia ofa yao. Akavunja mkataba. Yanga hakukubaliana na hilo jambo. Yeye akaamua ajiweke pembeni. Alikuwa kwao na akawa anafanya mazoezi na JKU nini. Kwa hiyo jana tukaona, juzi ile tukaona ametuma caption yupo ndani ya pipa. Nikisema pipa namaanisha ni ndege kwa wengine ambao hawafahamu. Yuko ndani ya ndege ameenda zake, hajulikani ni nchi gani. Na leo tumeona yuko gym anafanya mazoezi. Vyote vinawezekana. Azam Football Club ni timu kubwa. Bakhresa ni mtu mwenye pesa. Yusuf Bakhresa ni mtu mwenye pesa. Anao uwezo wa kumwambia bana kijana, nenda ka relax, ka refresh mind, nenda tutakutumia tiketi, nenda ukachukua ukajeke fiti zaidi. Bado tunakuhitaji. Tunaendelea na mazungumzo, wakati ukiwa vizuri tutaendelea, kwa sababu pia Yanga inaenda kwenye makombe ya Mapinduzi, akaona ngoje niondoke tu hapa ili nisababishe vitu vingine, ngoje nikafanye mazoezi nikaendelee na mambo mengine ili baadaye itakuja kujulikana kwamba ameenda kurecover vizuri, kwa sababu dirisha bado linaendelea mpaka tarehe 15 tutajua kwamba ni mali ya Azam FC au wamepata timu nje ya nchi. Lakini kwa upeo wangu mimi naona kwamba ameenda ku refresh mind, ku relax, ku recover vizuri ili akija aendelee na majukumu yake.
Ukipita kwenye Instagram ya Feisal Salum, kwenye Insta story, kuna vitu ambavyo anaviweka pale kwenye page yake ambavyo unaweza ukajiuliza maswali mengi sana. Inaonekana kuna kitu ambacho Feisal yuko nacho moyoni. Ukiona kuna nyimbo ambazo anaziplay pale, akiona picha zake za zamani kipindi hicho hajafanikiwa, hadi kuna vitu fulani anaviweka vya maisha ambavyo hustling fulani ambazo amewahi kupitia, ile inaonyesha kwamba kuna kitu kizito ambacho Feisal anacho. Na Feisal kwa sasa hivi inaonyesha kabisa hana tena mapenzi ya hata kidogo na Yanga, lakini pia hata na watu wake. Hii imekaaje?
Kama nilivyosema, Feisal ametoka familia ya kimaskini. Feisal ni mchezaji wa Kitanzania. Kila mchezaji ambition yake ni kucheza nje. Kila mchezaji ambition yake ni kupata kipato. For example, ukiangalia bwana Ali Samatta ametokea Mbagala Market. Leo hii ni tajiri, tuseme ni bilionea naye pia. Kwa sababu ukisema katika watu waliofanikiwa katika mpira wetu wa Tanzania, mmoja wapo bwana Samatta utamtaja. Ni mtu amecheza klabu kubwa.
Kwa hiyo mtu katika mafanikio yale, mtu wa mzawa kama hivi mwingine akiona lazima ashauku, aone wivu wa nini, wa maendeleo. Na lakini wewe sasa, mimi najituma, natoa jasho langu, nimeaso, nimestruggle ili nini nifanyaje, nifanikiwe. Leo hii vipi wewe unakuja kunikatisha ndoto zangu? Leo hii wewe uji kunithamini, unanichukulia poa. Na mimi natakiwa nifikishe malengo fulani, na haja kumiliki gari nzuri, na haja kumiliki gari la kifahari. Na mimi natumia nguvu zangu, mimi ni mchezaji, nguvu zitaisha, itafika miaka 30, miaka mingapi sijafanya vitu vya maendeleo, nitachekwa leo hii. Ndio maana katika clip zake nyuma alipata kusema, mimi nacheza mpira, sichezi kwa kumfurahisha mtu, nacheza kwa ajili ya mafanikio yangu mimi, nacheza kwa ajili ya kesho yangu mimi. Kwa hiyo yeye amepost hizo clip kwa sababu kuna kitu kinaonekana wamemfanyia Yanga, au kuna kitu kipo behind the scene mwenyewe anafahamu katika uongozi wa Yanga. Labda ametaka labda kuongeza mkataba kwa mchukulia poa, akaona da, wao kwa nini wanachukulia poa na mimi vitu ninavyofanya ni vikubwa. Kwa hiyo lazima mtu kwa machungu lazima aanike vitu vyake, aonyeshe kwamba ameguswa na kitu fulani. Umeelewa? The same ukiangalia Aziz Ki amekuja, ukiangalia katika kiwango cha kuonyesha Aziz Ki sawa, ametoka ASEC Mimosas, ni mchezaji professional. Lakini ukiangalia pale Yanga ilikuwa Feisal anaanza na Aziz Ki anatokea sabu. Na Feisal anaonyesha vitu vikubwa na amefunga na ameonyesha assist. Feisal anaonyesha mimi niweke wapi Mayele afunge. Umeelewa? Hata kuondoka kwake yeye mwenyewe Mayele pia kuna mtia usimanzi mpaka akaonyesha caption, ameonyesha kama vitu vya kufunga zipu kwamba mimi siongei, lakini pia kuna wengine imewagusa. Umeelewa? Na yule mchezaji wa mzawa natakiwa tumthamini, tumpatie hela hata kama hiyo yule Aziz Ki analipwa milioni 22, huyu tumpatie hata milioni 18, 20, anaweza kwa sababu anaonyesha kushinda yule. Na ukiangalia hata kwenye mechi za karibuni, Aziz Ki unamuona kabisa mechi ya jana anacheza lakini anashika magoti, upepo bado. Lakini Feisal sijapata kuona vitu kama hicho, anacheza anashika magoti na nini, upepo upo, anaonyesha na muda wote anabadilisha matokeo na movement, miondoko ipo. Kwa hiyo ni mchezaji ambao katika duration ukiangalia katika duru ya sasa hivi ni mchezaji wa thamani. Lakini ikiwa wewe ukisema cha nini, mwenzako anasema atakipata lini? Ndio maana sasa akaona ngoje niende ninapothaminiwa. Kwa hiyo mtu mpira japokuwa unasema ameenda timu mwenye brand ndogo, yule mwenye brand ndogo anaweza akaikuza yeye na akakua katika mpira na yeye akaonyesha uwezo kwamba mimi naweza na mimi naweza kuisaidia. Wangapi wanakuja kwenye timu za kawaida na wanazipandisha na zinaonekana timu kubwa. Umeelewa? Timu ya Coastal Union ilishika daraja, Mwamnyeto akaenda, watu watamfahamu, akajitahidi akaipandisha daraja, leo hii yuko wapi? Kwa Yanga. Kwa hiyo mafanikio yanakuja hivyo. Kwa hiyo yeye acha atafute changamoto nyingine, Mungu akamjalia akanini akapata hata timu za nje. Inaweza kawa Azam ndio njia yake, Mwenyezi Mungu kamuonyesha nenda Azam, ushapita Azam utaenda timu za nje unazozitaka, akauzika. Hakuna yoyote anaweza kumzuia riski ya mtu au kutaka riski ya mtu uende pembeni isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao wasiongee maneno ya ajabu. Wachezaji wengi wametoka. Leo hii Simon Msuva ngangania Yanga, leo angalipwa bilioni 1 point ngapi zile alizodhulumiwa na Wydad Casablanca, angekuwa Yanga angezipata wapi? Leo hii ukizungumzia watu wenye hela pia Msuva yumo, na japo yuko kwenye timu daraja la pili lakini anapata hela nyingi. Hicho ndo watu wanachotakiwa kusema, hicho wanachotakiwa watu kufanya, ili timu yetu pia baadaye ije kuwa timu yetu ya taifa. Watu hawataki kutuchezea timu zetu za taifa kwa sababu hiyo stigmatization ipo. Watu kunyanyapaa, yani huyu labda yuko kwenye nini, tuwachagua timu wa hawa. Hiyo haitakiwi. Ndio maana unakuta raia sisi tuna wachezaji wengi wako nje, vijana wengi wanajua mpira, lakini hawaji kwenye timu zetu kwa sababu ya mambo kama haya ya unini unini na mambo ya ajabu ajabu. Tubadilike, tusiwe na soka la hilo, ili watu waendelee, waache watu upeo uzidi, waendelee. Simba leo hii wangemkatia Samatta, Samatta leo ingekuwa yuko wapi? Ingekuwa hayupo huko alipocheza vilabu vikubwa.
Kwa hiyo hapo nataka kusema kwamba Yanga kama walikuwa wanamzibia njia Feisal Salum ya yeye kuweza kupata fedha nyingi zaidi.
Sio kama wanamzibia njia. Nirekebishe kwamba Yanga wanapaswa wamwachie Feisal akatafute changamoto nyingine, kwamba wao dau wakiliona ili alimuweze kwa sababu ni mzawa, wanamdharau, hawezi labda kumlipa pesa hii, wamwachie ende kwengine akatafute changamoto akapate pesa, na yeye ile ni ajira yake kama ajira zao. Kama wao wengine viongozi walivyokuwa pale wanalilia ajira yao na nini, kama yeye mwenyewe Engineer Hersi yuko pale na ajira yake na kunini kukiti chako kukilinda, na yeye the same Feisal yuko pale kwa ajili ya kazi yake na ajira yake. Thamini kazi ya mwenzako, wewe usithamini kazi yako. Kwa hiyo wao wanapaswa wamwachie aende akatafute changamoto nyingine. Wanao uwezo wamuongezee dau wanalotaka na vitu wanavyovitaka aendelee kucheza. Wakitaka hicho It's okay, lakini kama hawana uwezo huku, mwache aende kwenye sehemu yenye nini? Yenye uwezo wa kumtimizia hivyo vitu, akafanya vitu vingine na maendeleo mengine.
Okay, tuje tumzungumzie kidogo Aziz Ki. Aziz Ki tokea Feisal aondoke Yanga amepata nafasi na sasa hivi anafunga. Maneno yameanza kusema kwamba Aziz Ki kumbe anaweza bila Feisal. Aziz Ki kumbe ni mchezaji mzuri. Anazungumzwa sana sasa hivi katika wachezaji ambao wako pale Yanga. Juzi ametoka kuiokoa Yanga dhidi ya Mtibwa Sugar.
Sio kama Aziz Ki ni mchezaji mbovu. Aziz Ki ni mchezaji mzuri pia. Feisal yuko pale Yanga. Sijui mmenielewa kwamba Aziz Ki ni mchezaji mzuri, Feisal yuko Yanga mchezaji mzuri, lakini Feisal ameonyesha ubora zaidi ya Aziz Ki. Tuseme ukweli tu. Kwa sababu Aziz Ki yumo mazoezini, sio anamuona Nabi. Nabi sio kama ni kocha ambaye hana akili. Ni kocha anajua. Kwa nini asingemwanzisha Aziz Ki Feisal akakaa nje? Kwamba ameona kwamba Feisal ana uwezo kushinda nani? Aziz Ki. Feisal anakuofa vitu vingi. Kama nilivyosema, Feisal anajua mimi nipige pasi wapi, Mayele nitamkuta wapi. Feisal anajua mimi nikimbie wapi, timu imezidiwa vipi. Leo hii Aziz Ki timu ikizidiwa ikishikwa, mechi zinaendelea, hutomuona tufanya kitu. Feisal anaingia kwenye mechi nyingi, si chini ya mechi tatu, amebadilisha matokeo. Amebadilisha matokeo mechi ya Azam, amebadilisha matokeo mechi ya nani ya kucheza na KMC. Mechi ilikuwa inaenda nini? Amebadilisha matokeo mechi na Tanzania Prison. Ni mechi ambazo Yanga unaona kabisa hii mechi anatoka draw au either anaweza kufa. Aziz Ki kitu hicho hajawahi kufanya. Aziz Ki anapata hizi timu ambao mechi imeshinda timu mbili, yeye anakuja kufunga goli na hata hivyo anasaidia, lakini kwamba yeye ndio hizo free kick zikitokea kama hivi, onyesha nabadilisha mpira, mimi nimeingia. Naonyesha wapi ni wapi, timu wapi niweke mpira, wapi nimcheze na mchezaji fulani. Hicho Feisal ndo anacho. Tuthamini yule jamaa na kipaji kikubwa, Mwenyezi Mungu kamjalia, kile ni kipao. Ni sawa sawa na Messi umfananishe na mtu mwingine. Kuna mtu mwingine utamfananisha, Messi yuko hivi na hivi. Hawezi, lakini ni mtu ambaye amejaliwa uwezo, anaweza kuingia kwenye timu akabadilisha vitu. Ile ni kipaji tu, watu tusiseme tu kwamba huyu ana nini. Kile ni kipaji Mungu kampa. Kwa hiyo tusiseme yule jamani ana thamani na ni mzuri na yuko vizuri. Mimi siongelei nini? Siongelei tu unafiki. Yule jamaa anajua mpira Feisal. Kwa hiyo Aziz Ki sasa hivi lazima ataonekana ana fahari kwa sababu dume limetoka, kwa hiyo limekuja jingine lazima litambe, kwamba dume limetoka kwenye zizi lile ambalo linatamba pale. Kwa hiyo mwingine akiondoka lazima atambe. Kwa hiyo yule anatamba kwa sababu dume jingine limeondoka, kwamba lingekuwa dume lipo yeye asingesikika. Huwa Aziz Ki kaja lini? Sikaja muda. Ana mechi ngapi kacheza? Si mechi nyingi, lakini mbona walikuwa wamwimbi wanamuimba Feisal? Kwa sababu dume lile lilikuwa lina nini? Linaonyesha. Kwa hiyo wasiongee tu habari zao labda za nini. Feisal yani atastili kuwa ni mchezaji mzuri na mchezaji bora na bado ni bora.
Feisal atadumu kuwa mchezaji bora na bado ni bora.